Makala maalum yenye kuelimisha jamii.
Kenya inakabiliwa na changamoto ya uhaba wa damu katika hifadhi ya kitaifa ya damu, hali ambayo imesababisha wagonjwa wengi hospitalini kupoteza maisha yao. Hali hii imeilazimu serikali na wadau mbalimbali wa sekta ya afya nchini kuibuka na mikakati ya kutafuta damu kutoka kwa wananchi kwa hiari ili kufanikisha mipango ya sekta hiyo kuwa na damu ya kutosha katika hifadhi ya kitaifa ya damu nchini. Kulingana na ripoti ya Kenya Blood Transfusion and Transplant Services KBTTS, kati ya dakika 10 Wakenya 7 wanahitaji kuongeza damu ili kunusuru maisha yao hospitalini. Licha ya damu kuwa muhimu, baadhi ya wananchi hawajawahi kushiriki katika zoezi la kuchangia damu. Hujambo na karibu kwenye makala ya changizo la damu. Jina langu ni Pendo Karima.
Mimi sijawahi toa damu kwa sababu toa damu kupeana kwa watu wengine, mwanzo huwa unakula vizuri toa, lakini mwenyewe kama ukishuka na homa tayari damu inakuwa kidogo, alafu idonate, so itakuwa ni ngumu kwa sababu yangu si nyingi yenye naweza peana mtu.
Siwezi toa damu sababu hiyo ni biashara. Hii Kenya imejaa ukora mwingi sasa, maana unatoa damu wewe lengo lako ni usaidie, wewe wakifika kule wanaiuza.
Ni kauli za wananchi wanaodai kwamba hawajawahi kushiriki katika zoezi la utoaji damu kutokana na sakata za ufisadi zilizokithiri nchini, wakihofia kwamba huenda damu hizo zikauzwa, japo wengine wanadai kwamba hawana damu ya kutosha mwilini kuchangia katika hifadhi ya damu nchini. Bridget Malusha ni mkaazi wa mjini Kwale na ana kauli tofauti, kwani anasema zoezi la kuchangia damu ni muhimu katika jamii na aliwahi kushiriki na kunufaika wakati alipokuwa mgonjwa.
Nilianza kutoa damu hata nikiwa form 2 na mpaka nikatoa mara tatu nikapata certificate. Alafu from there, wakati nimekuwa mkubwa nikaja nikawa mgonjwa, nikalazwa haraka, sikujua nilikuwa unconscious. Yule daktari akakimbia lab akachukua damu, nikawekewa damu. Nikija kuwa conscious nilikuwa nishawekewa damu, na hiyo damu ilikuwa vizuri, it was very safe, na nilishukuru. Na ni muhimu kutoa damu kwa sababu utakuja saidiwa na mtu mwingine ambaye hujui.
Naye mhudumu wa afya Patience Simba anasisitiza kwamba kuchangia damu ni njia mojawapo ya kuokoa maisha ya wagonjwa, kwani inasaidia kuimarisha afya zao na kuwarai wananchi kutoa damu kwa hiari na kuacha itikadi potovu.
Wakati mwingine watu pata ajali barabarani wakapoteza kiwango kikubwa sana cha damu, ambapo watahitajika tu aekewe tena damu ingine. Pia kuna mama wajawazito, wakati mwingine wanakuja hospitali, unaangalia kiwango chao cha damu iko chini sana. Zile dawa ambazo tunawapea huwa hazitoshelezei kutimiza ile kiwango chao cha damu. Kwa wale ambao wanahofia damu yao ikitolewa inapelekwa wapi, hakuna kitu yote mbaya ambayo inafanyiwa. Unapotoa panti moja ya damu unasaidia takriban watu wanne. Tujitokeze zaidi ili kwamba tusaidie wenzetu wasipoteze maisha yao.
Emily Siria ni mhudumu wa afya wa nyanjani na anasema kutoa damu kwa hiari husaidia pia wanaougua ugonjwa wa selimundu.
Kujitolea kutoa damu husaidia kuokoa maisha ya mwingine, maana kuna watu wanahitaji damu, labda wana ule ugonjwa wa kuisha damu na wanahitaji hiyo damu ili wakaweze kusaidika, waendeleze maisha yao. Kwa sababu wewe ulijitolea kuokoa maisha ya mwingine, mwingine naye anajitolea ili naye wako naye pia apate kusaidika, ili tuokoe hili taifa.
Mshirikishi wa shirika la Msalaba Mwekundu tawi la Kwale, Mohamed Mwaenzi, anawahimiza wananchi wajitokeze kutoa damu, akisisitiza kwamba asilimia kubwa ya kina mama wanaojifungua na watoto mara nyingi huhitaji damu.
Ningependa kuhimiza watu watoe damu. Mama ambao wako na mimba wanataka kuzaa, sana sana wao wanahitaji hii damu, watu tunaitumia sana wakati kuzalisha wa mama. Pia watoto wale ambao wamezaliwa sana sana huwa wanahitaji damu, only one spoon. Mtu ambao wana upungufu wa damu sana sana hao ndio huwa wanahitaji damu kila mara. Na changamoto ambayo tunaipata kuhusu utoaji wa damu ni kwamba uhamasisho ni kidogo, watu hawajajitokeza zaidi kutoa damu, na pengine wanaona kwamba wakitoa damu huwa inauzwa.
Afya bora ni tamanio la kila mmoja, lakini kila ajuaye uzima unyonge humwandama. Hivyo basi ni jukumu letu sote kushirikiana ili kuhakikisha afya zetu zinaimarika.
Kufikia hapo natamatisha makala ya Changizo la Damu. Nimekuwa mtayarishi na msimulizi wako Pendo Karima, na hii ni Radio Kaya.
Haya yalikuwa ni makala maalum yenye kuelimisha na kuijenga jamii katika masuala mbalimbali yanayokuhusu wewe mkazi wa Pwani.